Worry. Don't worry about the politics in Kenya. From January tutajua mahali tunaenda sisi wote. From January tutajua. Mnajua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Gideon wako pande moja. Tukifika January tutajua mahali tunasonga. Na sisi tunaombea Kenya ipate kiongozi mzuri. Kenya itapata tu kiongozi, president ni mmoja. Na huyo hata tukiwa hapa tukiongea, Mungu amesha nini? Ashachagua. Kwa hiyo hayo yote kama binadamu tuache kujisumbua sana. Kile kiko ni kuomba Mungu atupatie rais mwenye atapenda hii nchi na atachunga hii nchi na achunge boundaries zote za Kenya. Tunaelewana? Kwa hivyo tusikuwe na wasiwasi. Hapa nyumbani ile kiti ya muhimu sana kwenu ni kiti ya governor, si ndio? Because there are two important seats, ya president na ya governor. Because hao ndio wako na nini? Na resources, si ndio? A governor lazima mpatie kiongozi yule anaweza kuwaongoza vizuri, kiongozi anajua kugawanya rasilimali vizuri, kama ni kila ward ipate ile iko supposed kupata, si ni sawa?
Mimi ni waziri, assistant minister, chief administrative secretary katika serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mimi niko hapo katika muungano ule Uhuru walishikana na Kalonzo na wale wengine. And mpaka sasa huo muungano huko hatujatengana. Ndio nawaambia watu wasikimbie sana, tungojee kutoka tukifika January hapo tutajua mwelekeo wa serikali na vile serikali inaenda. Hawa watu wote watafanya kazi pamoja. Kwa hivyo nawaambia Wakenya watulie, kile kiko ni kuomba tu Mwenyezi Mungu tupate kiongozi mzuri yule ataweza kuongoza serikali ya Kenya. Tunataka president mcha Mungu, president anaweza anasikia watu, a president who can feel people. You understand? A president who is with the people. Eh? Na najua mahali tumefika na maombi yetu, Mungu atatupatia tu hiyo president. Naombea nchi yetu, Mungu atupatie kiongozi mzuri, yule kiongozi ataweza kutuongoza kama Wakenya. Hiyo we ask for God to give us the best president for the Republic of Kenya. That is what we are asking God for. Nimetembea Machakos na hii Machakos nimeona shida mingi sana. Watu wanalia sana, hospitali hakuna hata gloves, hakuna Panadol, hakuna anything in the hospitals. Even daktari, kuna mwingine, one of my supporters alipelekwa Machakos General Hospital akibleed. Daktari walikataa kumshika, ilibidi watu waende nje, marafiki zake waende wanunue gloves ndio wakuje wapatie madaktari wawashike. What am I saying? As leaders we should get our priorities right. Na hizi vitu hazitaki mambo mingi. Let us get our priorities right. Nataka kuambia watu wa Machakos, mimi hata kabla sijafanya kazi ingine, my first 100 days ni kuhakikisha maneno ya hospitali tumeangalia, tumeweka madawa kwa hospitali na watu wetu wanatibiwa. Kuna hii fourth wave inakuja, imekuja ya corona. Sasa ikikuja, na unaona hata kuna watu wengi wako na homa. Eh? Kuna watu wengi saa hii wako na homa. Wakienda hospitali hakuna dawa. What are we doing as a county? Let us get our priorities right. Yule ako supposed kufanya kazi yake afanye kazi yake. Hakuna mtu anakataza kufanya siasa, lakini hata ukifanya siasa fanya kazi yako. Mwala nimetembea, na sio Mwala peke yake, nimetembea Machakos County yote. Mwananchi kweli analalamika, anasema kwa hospitali hata hakuna Panadol. Mimi nashangaa ni nini naendelea, mahospitali yetu hayana madawa. Ukiangalia kuna yule minister wa finance, minister wa finance ndio deputy governor, na ameenda kuomba kiti, anaomba kiti ya ugavana. Mimi ningemwambia kwa wakati huu tafadhali, hakuna mtu anamkataza kuomba kiti, lakini ya concentrate kwa sababu yeye ni minister wa finance, ahakikishe mahospitali yote amepata dawa. Minister wa finance tena, minister wa health pia, nimesikia pia na yeye anaenda kuomba kiti ya MP ya Kangundo. Hakuna mtu anakataza kuomba kiti, lakini priority yetu saa hii ni nini? Eh? Priority yetu ni nini? Priority yetu ni tusaidie watu wetu. Hawa minister wa health na minister wa finance waangalie tafadhali, hospitali ziwekwe madawa. Kuna mzee mmoja aliniambia alilete mtoto wake hapa level 4, Hapa Mwala mtoto hakupata dawa, ilibidi atoe mtoto hapo ampeleke hospitali nyingine, na hiyo ni kitu mbaya sana. Nawaambia siasa ni sawa, lakini hata siasa ikiwa ni sawa, kama uko kazini, si ufanye kazi yako kwanza. Angalia hizi pesa tuchukue tuweke mahali zinaweza kusaidia watu wetu. Kwa hivyo angalie upande wa mahospitali yawekwe dawa. Hiyo ni priority katika kaunti ya Machakos. Hiyo ni kitu sana inasumbua watu wetu.